Karibu tena, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jina langu ni Hamida Abubakar. Magonjwa yanayosababishwa na mbu huwa zaidi ya watu milioni 1 na kuambukiza takriban watu milioni 700 kila mwaka. Hii ni karibu mtu mmoja kati ya 10 kulingana na taasisi ya kimataifa inayosaidia jamii kupambana dhidi ya magonjwa yanayosababishwa na mbu. Mwaka 2024 ndio mwaka mbaya zaidi kwa maambukizi ya ugonjwa wa dengi unaosababishwa na mbu aina ya Aedes aegypti kuwahi kurekodiwa. Mpango huu pia unaonyesha ongezeko la zaidi ya maambukizi milioni 11 ya ugonjwa wa dengi yaliyoripotiwa kutoka mataifa 80 yakiwemo Kenya, Burkina Faso na Cameroon. Huu ndio ugonjwa unaoenea kwa kasi zaidi kati ya magonjwa yanayosababishwa na mbu na hakuna dalili zozote zinazoonyesha kuwa utapungua makali yake. Marekani ina idadi kubwa zaidi ya maambukizi. Na ili kufahamu zaidi kuhusu hali ilivyo katika bara letu la Afrika hususan Tanzania, mwandishi wa BBC Elizabeth Kazibure amezungumza na Daktari Yeromin Paul Mlacha ambaye ni mtafiti wa mbu kutoka taasisi ya utafiti wa masuala ya afya, na ameanza kwa kuelezea changamoto zinazokabili kama watafiti kwa sasa.
Tuna changamoto za kibiolojia kwa maana kwamba mbu ambaye alizoeleka kuuliwa na viuatilifu hivyo hasa pyrethroids ametengeneza ukinzani wa viuatilifu. Ana uwezo wa kusurvive kwa maana kuishi hata akipata contact na viuatilifu hivi. Na hii ni changamoto kubwa kwa sababu pyrethroid ni kiuatilifu namba moja ambacho kinatumika. So kama ameweza kutengeneza ukinzani wa dawa hizi ni changamoto kubwa kwa sababu vyandarua vyote vinatengenezwa na pyrethroid. Lakini kwa kupitia utafiti tumeweza kutengeneza chemical compound, au sijui kwa Kiswahili nisemeje, lakini ni dawa ambazo zinatumika kwa ajili ya kureverse ile metabolic resistance. Mbu anavyo develop resistance, unamfanya zile sehemu ambazo resistance inatokea, ile ukinzani wa dawa unapotokea, inamruhusu mbu huyu anapo contact ile neti, kwa sababu inakuwa imetengenezwa na hiyo chemical. Kwa hiyo inakuwa ni combination ya chemical na hiyo pyrethroid ya kiuatilifu. Kwa mbu anapogusa pamoja na kupiki ile dose, inamfanya anashindwa kutengeneza ule ukinzani. Kwa hiyo tupo kwenye hatua nzuri, kwa maana kwamba vyandarua sasa hivi ambavyo vinagawanywa vina uwezo wa kuhakikisha kwamba mbu bado anakuwa susceptible au anaweza kupata ile dozi inayotakiwa kiuhakika ili aweze kufa.
Sasa nini kifanyike ili kuhakikisha yale maeneo ambayo yapo hatarini kupata magonjwa yanayoambukizwa na mbu ili waweze kukabiliana na magonjwa haya?
Kuna mikakati mbalimbali inafanyika, lakini kikubwa ambacho kinatakiwa kuhakikisha kinaendelea kufanyika ni kuielimisha jamii yetu. Tafiti zetu zisibakie kwenye makaratasi ya zile finding ambazo tumezipata, bali tuzirudishe zile taarifa kwenye jamii yetu kuhakikisha kwamba jamii inapata taarifa sahihi ya namna ya kukabiliana na malaria. Nimekupa mfano wa threat ya Anopheles stephensi. Mbu huyu ni wa mjini. Je, tumejiandaa vipi sisi ambao tunakaa mijini kuhakikisha kwamba hatutengenezi zile breeding habitat za kuhakikisha mbu huyu ataweza kusurvive na kuweza kuthrive, kwa maana kwamba kuprolong ile transmission ambayo bado tunayo ya mbu ambayo tunayo tayari, iwe mbaya zaidi.
Kuifanya iwe mbaya zaidi.
Kwa hiyo tunajaribu kuhakikisha kwamba hata kama wakati tunafanya survey kuelimisha jamii yetu, jamani, maji ambayo tunayaweka yasituame kwa ajili ya kuhakikisha mbu huyu hawezi kuzaliana.
Kuna tetesi kwamba ukiwa na aina mbalimbali ya kundi la damu, basi wewe unakuwa unang'atwa zaidi na mbu kuliko kundi moja au lingine. Hii ina ukweli wowote?
Well,
Mfano wanasema wenye kundi la O positive wanang'atwa sana na mbu kuliko ambao hawana hilo kundi.
Sehemu kubwa inawezekana kabisa, kwa sababu mbu mpaka anakufikia ana element ambazo zinamfanya anakufikia. Yaani mbu hakurupuki kukufuata wewe. Mbu ana
Ni kama kuna kitu ambacho unavutia nacho.
Ehe, kwa mfano, ili mbu akung'ate lazima ahakikishe kwamba amepata harufu ambayo imetoka kwako. Sawa. So mbu ana uwezo wa kusmell harufu. Sawa, ile kila mtu ana unique
Kunusa harufu ya mtu binafsi.
Mtu binafsi. Wewe una unique ile body harufu unayoitoa.
Harufu yako mwenyewe.
Sawa. Lakini unatoa carbon dioxide. Mbu ana smell that. Mazingira yaliyokuwepo yana maji, mbu ana smell maji, kwa sababu ndio maana ana uwezo wa kutoka kilomita hata 2 kwenda kutafuta maji ili aweze kutaga mayai. Kwa ile smell ana uwezo, ametengenezewa ile uwezo wa kuvuta harufu ya vitu tofauti tofauti, chemicals compound ambazo anazitoa, Uweze kukufuata. Mbu tunaona kwamba unaweza kukaa hapa, asikung'ate hapa, asikung'ate kwenye sehemu nyingine, akang'ata kwenye miguu, kwenye ankles.
Miguu.
Ni kwa sababu ana uhakika aking'ata kwenye ankle au kwenye hizo kiwiko atapata supply ya damu kwa urahisi zaidi, kwa sababu kuna either mishipa ya damu mingi. Kwa hiyo ni sababu mbalimbali ambazo zinasababisha mbu anaweza akakufikia. Kwa hiyo inawezekana kabisa kuwa na group blood fulani ukawa more at risk compare na mtu mwingine.